Ikitokea bosi wako Sadi Brown akasema kwamba anakuhitaji kimahusiano, wewe hiyo siri utaivucha kwa nani?
Ikitokea itatokea tu.
Na akisema sasa hivi kwamba mimi nakuhitaji, wewe utakuwa tayari kumpokea kwenye mahusiano?
Akiongea nitakubali.
Kwa upo rizani kabisa kuwa na Sadi Brown kwenye mahusiano?
Eh? Ya akiongea mimi nitakubali.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa BIN K TV Online, mimi naitwa Simon aka Mtumbari wone wananiita Scar_277. Ukiniita Sterling Mayebo utakuwa hujakosea. Na leo kwenye exclusive interview nipo na mwanadada ambaye ni mpya kwenye game, so si tutakwenda kuongea vitu vingi sana, bali nitampa nafasi ya kuweza kujitambulisha mbele yenu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama
Kama kawaida kabisa.
Nyama sana na umetupia hapo.
Yeah, nyama upo.
Hivi wasanii wa kufahamu na mashabiki wa kufahamu kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Lela Queen.
Kweli eh? Tokea wapi?
Mimi natoka IE.
Karibu kwenye game.
Asante, nishakaribia.
Hivi ni mtu wa kwanza kabisa kukufahamu kwamba unaweza kuingia kwenye game na ukapiga vizuri ni nani?
Bosi wangu.
Ambaye yuko USA.
Eh.
Ndo alifahamu kwamba wewe unaweza na hatimaye akakuingiza studio.
Mbali aliniona mimi naweza ni bosi wangu Sadi Brown.
Oh, kwa Sadi Brown ndo bosi wako anakumanage hapo.
Eh.
Na yeye ndo alikuangalia akakucheki na hatimaye akaona kwamba wewe unaweza kufanya kazi.
Eh. Alivyoniona akanichukua tukaja studio, kapiga ngoma moja na nikapata management mtu wa Marekani.
Kwa sasa hivi umeshakuwa na management ambayo inatoka USA tukiachana na Sadi Brown.
Eh, wapo.
Na okay. Hivi binafsi unajisikiaje kuingia katika hii fani ya muziki?
Mimi najisikia vizuri, najisikia salama tu. Roho yangu iko salama. Najisikia vizuri kiufupi.
Na baada ya Sadi Brown kukufikia kwako kukuomba kwamba anahitaji uweze kuingia kwenye mziki, wewe ni kitu gani ambacho ulijisikia ama ni kitu gani ambacho ulimwambia Sadi Brown kwa wakati huo?
Mimi niliongea tu alivyokuja niomba. Nikamwambia sawa, jua na mimi ni kipaji changu. Nikamwambia sawa, tutumike kazi pamoja. Ndio nilivyomjibu.
Kabla ya Brown ulikuwa unafanya kazi na nani?
Mimi nilikuwa naimba kwaya. Kuimba kwaya nikaacha mambo ya kwaya. Mimi kuacha mambo ya kwaya, kanikuta napiga zangu biti pale, naimba imba maneno fulani. Kaniambia sijui una sauti nzuri, njoo tuanze kazi. Tukapatana vya kwetu pale, si wawili tunajua si wawili. Haya. Tukaingia kikazi.
Na mpaka sasa hivi umeshatoa ngoma ngapi?
Hizi hapa ni ngoma mbili.
Na hii ambayo uko studio ni ya tatu?
Ni ya pili, ni ya pili.
Okay, asante. Hivi kuna mabinti, nyi mabinti ambao ni wapya kwenye game, kuna tabia ambayo mko nayo, mnakuja kwenye game mnafanya vizuri, baada ya kuiti mnaolewa. Unaona? Baada ya kuiti vizuri unaolewa. Tukiimagine kama kina Uba walifanya vizuri kwenye game, lakini baada ya muda walipata mimba wakaolewa na hatimaye sasa hivi wako nyumbani. Unaona? Wewe kama wewe utakuwa hivyo ama ni kitu gani ambacho kinafanya vitu mabinti wanafanya hali kama hiyo?
Mimi sijui vya kwao, ila mimi siwezi nikakuwa hivyo. Kazi ni kazi.
Baada ya kuiti na wewe unategemea kufanya nini kitu cha maana sana hapo mbeleni?
Mimi nataka niwe mtu mkubwa.
Hivi unatamani kuwa kama nani hapo wasanii wa kike hapa kwetu Checheni?
Amna, mimi nataka niwe kama mimi tu hivi.
Kweli?
Eh.
Na Sadi Brown baada ya kuja kwako na kuambia mwanze mziki, sasa hivi nafikiri mna miezi kama kadhaa, hajakwambia neno lolote la kuhusiana na mahusiano baina yao kona yeye?
Hapana. Hapana.
Hajasema kwamba anakupenda?
Hajasema lolote.
Wewe hujamtamani?
Hamna, yeye si ni bosi wangu. Ni bosi wangu mimi.
Na ikitokea bosi wako Sadi Brown akasema kwamba anakuhitaji kimahusiano, wewe hiyo siri utaivucha kwa nani?
Ikitokea itatokea tu.
Na akisema sasa hivi kwamba mimi nakuhitaji, wewe utakuwa tayari kumpokea kwenye mahusiano?
Akiongea nitakubali.
Kwa upo rizani kabisa kuwa na Sadi Brown kwenye mahusiano?
Eh? Ya akiongea mimi nitakubali. Akiongea nitakubali.
Mimi nauliza upo tayari kuwa na Sadi Brown kwenye mahusiano?
Nipo tayari.
Ama kabla ya Sadi Brown kuja kwako mlikuwa mko wapenzi?
Amna.
Kweli?
Eh, amna.
Okay, neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Nawajali na wasamini. Wazidi tu kunifuatilia.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Neno moja kwa Sadi Brown.
Nampenda pia.
Okay, asante. Subscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao, bye bye.